Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Shakib. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Shakib. Kuna video bwana hapa ya pamoja imeweza kupostiwa, Zari akiwa na Shakib wamependeza kwelikweli. Hapa bwana penzi lao linazidi kung'ara kila itwayo leo. Hawa watu bwana wakiachana hata dakika mbili tu wanaanza kujimisi. Ni watu ambao wanaonekana wanapendana, wanapendana sana. Komenti za waja hapa naona zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hili penzi la Zari pamoja na mwanaume wake, mume wake wa ndoa kabisa, Shakib. Zari anakuambia kwamba aliolewa lakini Diamond Platnumz alikuwa hataki huyu mwanamke aolewe. Unaona bwana, Zari the Boss Lady anakuambia kwamba najua Diamond Platnumz huipendi ndoa yangu, lakini ndo hivyo ishatokea, so fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Unaona bwana, mambo yalikuwa ni mengi kwelikweli, mambo ni mazito mno hapa. Nadhani tuangalie jamani hiyo video alafu tuone hapa watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja akasema nyie Zari bila makeup utasema Zuchu kaa. Anasema kwamba akavae wigi tu asiwe hivi jamani. Hapa naona Zari alikuwa hana wigi na alikuwa tu hapa imepigwa filter na nini, ila hana makeup sijui. So watu wanasema Zari bila makeup ni kama tu vile Zuchu. Kwa hiyo Zuchu maana yake ndo ameshakuwa mfano wa kutolewa kwa mtu ambaye ni mbaya. Do, ilikuwa ni hatari sana hiyo. Zuchu jamani atarusha ngumi. Yakaja akasema kwamba we usimfananishe Zuchu na panya wengine. Zuchu bila makeup ni mzuri, we acha kabisa. Yakaja akasema kabisa wasimfananishe Zuchu na vitu vya ajabu. Kwa sababu kwamba tena sana tu, na ndio maana huwa anajiamini kujiposti hata bila makeup na makopekope walai. Yakaja akasema kwamba nasemaje? Yakaja akasema mtu wa ajabu ni wewe, kwa sababu kwamba hapa waanza kujitukana na nini. So huyu hapa lakini watu wanadai kwamba Zuchu aga anajiamini, anapostigi picha, anapostigi video bila makeup, bila filter, bila nini, anajiamini vile ambavyo alivyo. Yakaja akasema kwamba na kichwa chake kama muhindi uliokauka. Yakaja akasema du watu jamani. Yakaja akasema kwamba nimejikuta nacheka sana. Kajificha hata kwamba akajificha hata mbwembwe za kuonesha, hata mbwembwe hakuonesha kweli wigi shikamoo. Da, kwamba bwana Zari hapo alipo kwenye hiyo video anajificha ficha kweli kweli, hana hata zile mbwembwe za kujionesha onesha na nini, yani anajificha mno. Kwa sababu kwamba du, yani ana makasiriko ya maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako. Yakaja maana yake hapa anamwambia kwamba yani una makasiriko, okay. Kwa huyu hapa shabiki ameweza kukosolewa na huyu hapa kwamba wacha makasiriko na Zari the Boss Lady, kuwa busy na maisha yako. Kwa sababu kwamba bora mimi mwenye makasiriko kuliko wewe, anasema kwamba hilo acha, kwamba kuliko wewe hilo, wacha kazi kucomment, kwamba wacha kazi kucomment furaha yangu, sijui maana gani. Yakaja akasema kumbe yuko hivi jamani. Jamani Zuchu kumbe ni mzuri hata bila makeup. Tunamuonaga kila siku, lakini huyu kwani leo jamani amesahau wigi mpaka anaogopa kamera vile. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Zari kumbe ni mbaya sana akiwa bila wigi wala makeup. Anasema Zuchu tunamuonaga kila siku, yeye ni mzuri sana, anajiamini, anaposti hata bila makeup wala mawigi. Yakaja akasema kwamba tena hapo amejijaza mafilta, angelikuwa hivyo hivyo. Watu umri umeenda jamani, ila wanakataa tu bure. Haya bwana, kwamba kina Zari the Boss Lady umri wao ushaenda, ila ndo hivyo, wanajikatarisha tu bure. Oh, mimi sijazeeka, ukinicheki kama mtoto wa miaka 20 sijui nini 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 nini. Mambo mengi kweli kweli. Yakaja akasema kwamba du, alafu anajishtukia, anajificha nyuma, hata ajiweki, haweki zile mbwembwe zake ise. Anasema kama sio yeye vile. Unaona bwana. So hapa anasema Zari the Boss Lady zile mbwembwe zake zote amezificha, hataki kuziweka kwa sababu anaogopa kwamba bwana watu wataonaje na nini. Kwa sababu kwamba tudu anasema ila Zari jamani kazeka, alafu hataki uzee. Mwe.
Yakaja akasema sio lazima kuutaka uzee. Yakaja akasema kwenda huko. Kwa sababu kwamba we Zuchu alikuchukulia mume wako nini? Mbona unakuwa unamzungumzia sana bwana. Yakaja akasema ZARI anajiamini, kasuka mnyosho anajificha tu. Yakaja akasema kwamba anasema ZARI ni mzuri bwana, huwezi ukamfananisha na vitu vya ajabu kama Zuchu. Kwa sababu kwamba achana na wigi hayo masikio sasa. Lakini ZARI anasema kwamba hayo masikio bwana amerithi kwa babu yake Muhindi ambaye ni kizaa mama yake. Alikuwa yeye ni Muhindi pure kabisa. Kwa hiyo maana yake naye pia ukimwangalia masikio yake yalikuwa amesimama fulani hivi. So yeah, watu wanasema masikio ya ZARI Boss Lady ni ya babu yake, amerithi kutoka kwa babu yake ambaye ni Muhindi. Yakaja akasema ZARI please, naomba ukamalizie surgery ya pua. Yakaja akasema kwamba anachungulia yuko nyuma, mimi hoi jamani. Kwa sababu kwamba huyu kaka anampenda sana ZARI, ila sasa sioni kama ZARI ana furaha. Maisha haya nyie, weka emoji ya kunyosha mikono juu. Kwamba bwana brother anaonekana kumpenda sana ZARI, kumthamini na nini, lakini ZARI haonekani kuwa na furaha. Anaonekana ni mtu ambaye kidogo kapigwa changa la macho. Yakaja akasema huyo shemeji anaonekana ni jeuri sana usoni. Yakaja akasema du, nimecheka kwa sauti. Kwa sababu kwamba mbona mzuri tu jamani. Kwa sababu kwamba mbona komwe refu hivyo. Anasema au nimeliona mwenyewe. Kwa sababu kwamba ZARI mpaka anaogopa kamera. Kwa sababu kwamba huna hela wewe, ndio maana macho yako hayaone vizuri. Hivi uko serious kabisa kweli kumfananisha ZARI the Boss Lady na Zuchu kweli jamani? Yakaja akasema ZARI ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba chini wivu. Kwa sababu kwamba anajificha huyu dada. Kwa sababu kwamba nikajua Zumaridi. Kwa sababu kwamba jamani huyu kaka si kama mwanae kabisa wa kwanza. Yakaja akasema mdomo koma mie, nisije nikapata laana ya wazee.